Mimi niligongewa, that's why I do this job with passion.
Ndio maana uko na machungu bro. Ah!
Siwezi furahia na mimi niligongewa bana.
Siku hizi unavuta bangi. Weed cooking ya nini?
Hapana. Hiyo ilikuwa yake, mi siwezi fanya hizo vitu.
My friend, mi usiniongeleshe venye unaniongelesha hivi, sivutangi bangi na sikunywi pombe.
Hapana.
Songa huko, hebu.
Kwani
Nakaa mlevi mwenzako. Do I look like I smoke bang?
Ni aje mzito? Si mtudunge tu favor mazee, hatuna ubaya. Hata madam pia anaweza tusaidia pahali. Tuko na project tunafanya hapa. Kuna project fulani hapa ya chuo tunapiga piga simu watu wa Jona. Mambo mami. Hamjaona hata sura kama hizi? Yangu ama yake gani familia ama
Si pia ni
wewe ni content creator?
content creator?
Wewe.
Najaribu. Unajua kila mtu ni content creator. Hata nyinyi mnaweza kuwa content creator.
hata siku hizi hata maybe siku hizi hata ma content creators siku hizi wamekuwa kama walimu.
Eh, unajua
Ni wengi.
Ni wengi.
tuko wengi kuliko mafans. Ndio maana lazima tung'ang'ane. Unajua sasa hatuwezi kaa kejani tujichoche ati sisi ni content creators na tutembee huko nje.
Eh, na enyewe
Na watu ni wengi. Na bora unaweza create kitu inaitwa content, wewe ni content creator.
Eh.
haina mambo.
Sasa sisi tunapambana pambana na hali yetu.
True.
Ingawaje ni ngumu, ni rahisi, lakini hatuwezi give
Mm.
Ni hali ya life.
up. Hakuna kazi rahisi.
So unajua venye sahii kuko the same.
Uchumi ni noma, tunapambana.
Una postingi wapi?
Haujaona ti sura shughuli?
Channel yenu ni gani?
Mnaimake na kata sifanyangi kazi hapa duniani.
Juu sahii mko wengi
Mnani
Hapana, si
wenyewe, kusema ukweli,
discourage bana.
hivyo. Ni wengi. Ni watu wengi.
tunakutananga na nyinyi, watu kama nyinyi
Unaangalianga video?
Mnaweza fanya hata mtu commit suicide surely.
wengi sana.
Heri hata mnichoche. Unajua si tukichochwa tuna feel at least.
Sasa
Hebu imagine unavai president, nuende tu kwenu wakuulize we ni nani.
Oh.
mtu akujui,
Na wewe unadhani usha campaign Kenya nzima, kumbe hadi kwenu si mtu watu.
but bro, kuna nabii hata pia akubaliwi kwao. Si kuna kwanga na line kama hiyo kwa Bible, I think.
Hii yangu ya nabii hata kwa kina watu bado sikubaliwi bana, ama si damu yako ama ni mimi.
So bro, mnafanya content gani wewe?
Sio, acha nionyeshe hapa kwa shade msichomwe na jua.
Unafanya content gani?
Juu pia
Sasa mjaona sura kama hizi jamii?
love and I was kuna venye na travel kiasi, so
Juu pia nafaa nimpelekee. Ana travel. Mm.
Una travel.
mama alikuwa ananisindikiza tukawa inaweza fanya tu haraka haraka ni
Yeah.
Acha hata hiyo ndo nataka.
smis gani. Channel ni gani? Niko na data pia.
Mi nitaandika tu kwa WhatsApp nijikumbushe.
Love, uko na nini?
Unajua kitu umejionea bado uko na sisi.
Sina bundles. Eh. Oh.
Shika tu kitu umejionea ni better kuliko uambiwe. Na tunapa
Kaya kuna subscribers wengi.
ni nyinyi tu ndio mahaters.
Eh,
Sasa mahaters sasa ni nyinyi.
Hapana, haki sisi si haters.
sema
Nyinyi tu mnakata mnafunga macho mkiona hiyo content ina run kwa TV yenu.
hizi vitu tunaonanga mingi juu hata siku hizi ukifungua tu YouTube huwezi
Eri.
Eh, bona, bona bibi.
letewa anything else content.
Unajaribu.
Eh,
Na subscribe.
hii ni simu yake, labda tuandike jina ama tu nini.
Hata hotspot iko on mami, usijali.
Oh,
Hapa shida tu yenye inaweza shindwa usisubscribe ni kama umekufa tu. Bora uko live na smartphone.
acha niji hotspot.
So si
Hey, na uko na subscribers wengi.
Tunapambana unajua.
mi kitu naweza kusupport nayo bro, naweza subscribe tu.
Yapo nitashukuru.
Hata mimi acha nikisubscribe.
Tujue hiyo subscription.
Enda tu, niko na work, ama working wifi. Nashika tu wifi yangu. Natafuta si
Ah, niko na data kiasi.
tena ya mama ndiye asitoe excuse. Unajua nimesikianga wanawake hawapendi kutumia pesa zao hata wakiwa nayo.
Independent ladies.
Ah,
Hawa siku hizi ni independent. Hata sikusumbue sijui nini.
Unasikianga hata wakiwa nayo wanaachia mwanaume jukumu.
Sawa sawa.
ndio.
Mi uko na subscription yangu hapo.
Steve Spawn. Nimeshukuru sana bro.
Sawa.
Mungu akubariki mazee.
Sawa. Si wote tunataka tu Mungu atubariki.
Afanye wewe na mama mzae hata watoto 10 bwana.
Si wote.
Ah,
Mko na wangapi sasa?
Si ndio love? Already my wife, beautiful wife hapa ameshani
Hmm?
kuna wawili.
bless na watoto wawili.
Na bro unampeleka mbio.
Thank you love.
Umesema mapema ndo best.
Eh.
Hutaki hata rest. Ama unaogopa ukimwacha hivyo bila wanaume watamsumbua.
Ah, siku hizi wanatakanga ati ni gear 6 gear 6,
Sasa rudi.
Ah, good.
alafu
Ah, sasa wewe unaweza nitafuta, mimi nishaeka wifi on alafu
Mm.
hao wanatakanga gear 6 ndio umpatie break mahali sasa atulie.
anze kuiona.
Eh, hiyo ndio mambo ya
Achie sasa sisi tukue mabenten huko mbele.
Sasa
Sivyo ndo unaona ukimkimbiza mbio mbio akifika
baby, hiyo Ben 10 imekufurahisha.
eh, si ni venye ameisema.
Umesema hiyo Ben 10 amesmile ile
atakuwa Kilimani mams.
Yeah, tusifike
yeah.
Ikifika
na hii simu ina load. Ah, nime subscribe.
haya sawa, kitu tunataka mnichapie favor kidogo. Yaani nilikuwa na unajua pia ni vizuri ukisubscribe, unajua unasubscribe nini.
Naweza kuna subscribe ya porn site na nyinyi hamjui.
Eh, but YouTube iko sawa.
Na mko na watoto wawili.
YouTube iko sawa.
Nimeona huko YouTube.
Wala
YouTube haiwezi kuwa na hizo vitu.
Ingekuwa Telegram ndio ningejua sasa hapa mambo.
tunaweza dhani ni YouTube niko sawa, lakini vitu umesubscribe unaenda hivi kuweka kwa TV huko, watoto wanashangaa, "Daddy, hizi ni gani mnaona siku hizi?"
Eh.
Okay, si ufanya ma family content.
Aha.
Hata actually kitaka nilikuwa nataka ndio nimeuliza kama sasa mko na wangapi. Hii month tulidedicatea sana sana inaitwaje? It's Mother's Day.
Happy Mother's Day. Eh.
Na mimi husemanga if you are a mother it's good to celebrate you. Na I can't just let you walk away without giving you messages yetu. Sisi tuna appreciate mother. Na you can't be a mother kama hakuna mtu, a father somewhere.
True.
That is why, and you can't be a father without alikuzalia watoto, sahii unaitwa mzae.
Of course. Na proud that.
Mtu yeye anasema acha niite mzae shule, sijui mzae this, mzae that. Amekuweka pale kwa society yenye watu wakimake decision na huko somewhere.
Na hii simu yangu ni nini mbaya na eh?
I don't know how much you appreciated her or how much you valued her, but I believe you did.
I appreciate every day.
Na sisi pia tunatembea tuko na kagift kadogo ya family
Okay.
Eh.
because si hatupatii only, but it's courtesy of the woman because without the woman hatungepatiana hii gift.
Oh.
Mbona society siku hizi ni empowerment ya girl child?
Ah, this month ni yao tu, hatuwezi kata.
Mbona
Father's Day pia nitakuja na ingine.
Father's Day utaona ati fathers wanakuwa gifted?
Inakuanga lini by the way?
Why do you?
Ah, mimi na hii channel yetu now we value everyone.
Okay.
Even Valentine's we were gifting men instead because for the longest time men get forgotten.
Hiyo channel yenu basi ni fiti.
So, tembea.
At least mna go against the norm.
Yeah, we try sana.
Eh.
Hii channel we give Caesar what belongs to Caesar too. Ikiwa ni your time, we give you your time.
So ulikuwa juu si nilikwambia
Eh,
So Mother's Day tulikuwa hapo and we have a certain gift.
kuna mama anamsindikiza kidogo.
Labda hata ndio sasa acha niwaambie the main point sasa.
eh, tuko na haraka kidogo. Eh, tuambie kidogo tu. Eh.
Yeah. So I don't know how I... Pita tu. Pita tu, pita tu. Sijali, haitashika. Haitashika, zoom out, zoom nini out. Int. Iko sawa. So nilikuwa nasema it's very good to nini to appreciate. Hao ndo wanani distract.
Eh.
We did for mothers. Alikufanyia nini on Sunday? Pia saizi tunasema kuna wanaume who are just men but they don't do their duty. Yeah.
Alinipeleka out, tukaenda movies, alafu tukakula. I love ugali na nini na nyama choma. Napenda nyama choma by the way.
Anaitanga managu manugu.
Alafu tukaenda swimming by the way.
Kwani si wa Kenya? Wewe si wa Kenya uite managu manugu je?
Somehow aliishi.
Ama ni manugu ulikula? Unajua
Manu
Somehow aliishi huko diaspora.
labda alikula manugu basi.
Manugu. Lakini napenda the traditional, something simple and yeah.
Oh, you love the traditional, the Swahili dishes, vitu kama hizo, right?
And then we bonded. Also our kids tuliwapeleka out kwanza ndo sisi tukaenda baadaye. Yeah, ilikuwa siku mzuri.
Acha nikuulize swali, for how long have you been together?
6 years.
Hmm? Shh. Mnatu distract. Hata nasahau point zangu. Hmm? For how long?
We've been together for 6 years.
6 years. Na mzeeki bana. Nilidhani nyinyi ni maGen Z.
Bana, si, unajua millennials sasa ndio wana age vizuri actually. Though she's a Gen Z, ni mimi
But I think maGen Z tunakunywa pombe mingi. I think that is between millennials and Gen Z, nani wamebugia pombe sana sana.
ni ma Gen Z.
Ama hey,
Gen Z. Unaona millennials hata ukiona unadhani ukiniona naweza kuwa na miaka ngapi?
Ai, sasa unasema mi nakaaje basi.
Ah, babe, babe, usikuwe na insecurity. Come on.
ningekupatia on a high note, kupatia to the oldest Gen Z, so ningekupatia a fair 3 plus 5 8 28.
6 years bro, 28. Alafu yakwe na amenizalia watoto wawili.
6 sinamweka tu 22. Ah, sahii si
Ni Gen Z lakini
Nakaa young hivyo.
20,
si Gen Z
Ai,
namweka 24.
vile.
thank you, thank you.
Yeah, kidogo tu.
I'm a bit older, but yeah.
Wow. Kwani ulimpata akiwa ama ulichukua underage?
But ladies
Hapana.
tulipatana campus, tulipatana akiwa campus.
Actually, yeah, tulipatana nikiwa campus fourth year.
Hiyo naye siwezi kataa.
Yeah.
Haujai date anyone else? Haujai date anyone since your campus up to No bana.
Hapana. We just dated each other.
Hata mi I can affirm that.
Hiyo ya mwezi ni pombe.
Mi ndio nilimfish
Just one man.
Tumekuwa strong.
venye nilimfish.
So mi ndo nilimbuyia hii.
That's how we
Hakuna hata any other person tena?
Ah,
See, that's dangerous. I was told, okay, in most research they say, pia you can correct me if I'm wrong, that them ukimchukua campus throughout up to now, your relationship is likely to face a lot of problems that sometimes allow them after campus wa 2 years kidogo wapambane na this world.
6 years, bro.
Ndio sasa they know how the world, how tough it is. Sasa ukui compare na other men.
Mama akiwa mature, mama akiwa mature. Nilimpata akiwa mature.
Maturity is relative.
Hey.
Maybe hakuwa mature.
Na kama alijua kitu anataka kwa life. Unajua pia
Do you know what you want? I'm told women don't know what they want in life up to date. Even at age 60 they don't.
she's different.
Right, yes. Right now kuna venye I have a plan. I have a liquor store aliniekea. Very nice.
Asi naambiwanga pia wasichana wa liquors hawatulii.
I'm running it.
Ah, hapana. Liquor store ni ka business tu.
Fungaje? Unakunywanga stock?
Hapana, hawezi kunywa, hawezi kunywa stock.
Do you drink? Do you drink kama unaenda kwa liquor store wengine kununua ama unanunua ya
You don't take your own product.
Haya kwa. Ah, kufungua liquor store haimaanishi ati tunakunywa ama anakunywa. It's a business. Na iko na clients.
purely business? No, unajua saa zingine huyo dem labda akunywi, labda ukunywi, but temptations.
Yeah, and I have an employee I need to pay.
Kama mimi sipendi pizza, lakini tena ukiniweka kwa hiyo duka ya pizza niziuze, unanitempt tu, unazipata tu.
Utajipata umekula.
Sasa okay, ukiniweka kwa pizza ndakula.
Ah. So unamaanisha venye nimemfungulia Wines and Spirit mama iko, but sijai
Ni hivyo bro, bro, ni hivyo
Eh.
Ingekuwa ati nimemuona, sina kwambia ni mtu ni mama nimekaa naye for 6 years, so kuna respect yake yenye of course nimempatia na namjua, I know her. So hata mbona ni invest biashara, look, mbona niingie ni invest kwa biashara yenyewe najua inaweza leta problem between me and my wife.
inside out. No, that there's a man who has cried today.
Najua nilifungua liquor store but najua akunywi and she's disciplined.
You do you drink?
No. But si ni wanaume, bia mbili huko nje moja inaweza piga.
Really? Hata wine. Do you drink wine?
Yes, of course.
Sasa hata wine ni pombe. It's only
Hapana.
Ah,
that ni pombe imewekwa sukari mingi.
Wine is different.
Ni pombe imewekwa tu sukari mingi.
wine ni different. Wine ni different na konyagi, my friend. Wine ni different na
That's a spirit, kitu hard liquor, alafu wine is just
Konyagi, konyagi ukichase tu na kanini kidogo.
Umechase.
fermented grapes is not
Wine ni kitu imetake time yake na iko na value na kuna watu kunywa wine.
Unaona vile wao walevi wanajua
venye amesema hivyo hivyo hivyo
Ah.
mna soothe hiyo kitu.
tu venye amesema.
Mna soothe hiyo kitu ka. Naulizanga men, and I'll ask you the same question. There's a guy I ask this question to conclude. How well and confident do you know your wife? Mwenye ukiwa pale uko unajua, and how well do you know your husband? Because men can embarrass you. Unaweza akasema, my man, my man, kumbe my friend, your man, their man.
I know him. I know him.
How well do you know your wife? Yenye uko sure huwezi gongewa.
I know her. I know. I know her.
Okay, maybe unaweza jua pia anaweza gongewa.
Being
Are you sure unaweza gongewa kwanza? Na kuna mwanaume kubali.
my wife, sijai hiyo thought, hata sijai kuwa na hiyo thought actually for the ndio ujue I trust my wife and I believe in her and I value her.
Eh,
Wacha hata love ama nini, I value her. So I know kuna vitu anaweza fanya, kuna vitu anaweza fanya, but kuna vitu hawezi fanya. So ukisema ati namjua,
How well do you know your husband?
namjua pia. He's noble.
Uko sure bwanako akisahau simu kwa nyumba bila password, ata work comfortably the whole day? Ama atachukua ndege Wilson, aland kwa rooftop?
Sio simu yake hapana. Hey, I trust him.
She does. Tunaaminiana, bro. Ndio ucommit, ndio uamue kucommit into marriage.
I trust.
Eh bro, si kitu rahisi ati unaamua tu kuingia kwa relationship ama kwa marriage.
It takes time.
It takes time, na hiyo time takes trust to earn a trust. So si tumetake hiyo time, nime earn trust yake as my dear wife. Na hata Mungu akipenda, I'm planning to surprise her, tufanye hata wedding. So ni mtu najua, ni mama najua. She has her own respects.
Ukapata amegongwa kimakosa, can you forgive her?
Siwezi pata amegongwa juu venye nakwambia
Mami, uko na simu hapo?
Ndio hii simu yangu.
How 100% sure are you that tukicheck hiyo simu hakuna embarrassment?
Hakuna embarrassment hata moja.
100.
Nikuwekee password.
Sasa hata kuna need kweli ya kuangalia simu ya mama
Hakuna, by the way, hata si lazima.
Mi napendanga.
Oh.
Napenda, wewe shika tu yangu. Napendanga kuangalia. I love the confidence in you guys. Unajua mi furaha yangu ni ukigongewa bibi.
Si tunajijua.
Ah, tuko sawa, sisi tuko sawa.
Furaha yangu ni ukigongewa bibi na cheka tu. Siwezi lia.
Mbona bro wangu unataka kunigongea wife?
Sisi tuko sawa.
Juu hey, unaongelea kitu ya kugonga sana.
Ah. Mi husemanga unajua hiyo ndio kazi yangu.
Eh? Juu pia babe, ma content creators pia
Wanakuhanda.
Kazi yangu ni I'm a daring man to disapprove those who wants to disapprove me.
Uko za
Na like doctors, kazi ya daktari ni nini?
kutibu
Kutibu wagonjwa ndio apate mapato.
Tibu watu.
Mtu asipokuwa mgonjwa hatapata kitu.
hata pata
Wewe na unaweza omba usikuwe mgonjwa, lakini do you really consider that family mwenye babake ni daktari? Mwenye babake anauza jeneza, kazi yake ni
kuombea watu wa date.
wadedi tu. The world has to balance. Once you understand the world has to balance, you will live it so smoothly sana.
But hiyo ni issue ingine pia.
Lakini sisi tuko sawa.
Once you understand, hata mimi kama content creator, for me to get views, it's either umegonga mtu ama umegongewa mtu.
Si lazima hata uangalie simu.
Kugonga sijagonga, kugongwa hajagongwa, so
Ndio tuna confirm. Ndio maana nasema nikipata amegongwa na jump hivi na ndio najua ni kaja gongwa na hujagongwa.
na nakaa hajagongwa bro.
Siwezi jump you, I'm not happy. Because hata even this world, even these viewers wanatamani tu mtu amegongwa ndio wa watch. Hii zenye watu hawajagongana hata wanapita.
Kwani watu wanataka tu chaos?
Bro, una believe in real love?
And I also believe in kugongewa in real love. Unasema I believe in everything.
Acha tumfurahishe.
Basi tu. Yeah.
Si ndio sure.
Acha tukufurahishe.
Si mnapendanga udaku?
Udaku.
Wasichana upenda udaku.
Si tunaongeleanga udaku ingine hapo.
Si for udaku to be there, udaku are not good things.
Specific.
Ah.
Utasikia ati Mama Jerry amegongwa na nani?
We find nini yako juu simekwambia mama alikuwa ananisindikiza pia kidogo.
Sasa tuangalie. Nikuwekea ati nimeitisha boy child hadi sasa ameona hii kitu inaweza kuwa serious, labda amegongewa na ajui.
Babe,
Yeah.
I know you.
Niko sawa.
Sasa wakiitana babe unifurahisha. Sijala hata mimi niligongewa, that's why I do this job with passion.
Ndio maana uko na machungu bro. Ah!
Siwezi furahia na mimi niligongewa bana. Yaani
Ndio maana uko na machungu. Saa si kila mtu gogewa bro. Si kila mtu gogewa. Uliangalia nini? Ule dem mwingine mwambie aongeleshe clients vizuri. Kuna
Kwa nini by the way wako hivyo?
amekunywa stock. Na kitu inaweza kuwa kubwa hivi. Kama mtu anauza pombe.
Hadi unashangaa ni nini mbaya na yeye?
Ushaona watu wa kego wakiongelesha watu vizuri.
but pale hatuuzi keki bro.
Anafaa handle our clients vizuri ndo arudi.
Unauza? Ah, yeah.
Acha niwaulize, mnauza hii hili nimechorwa fire ni gani? Nimeona watu wenyewe wanaikunywa.
Najua wife ndiye anakwanga kwa hiyo space saa zingine.
Kuna kapombe fulani, acha nikuonyeshe. Imechorwa fire kwa chupa na inakaa cheap, inakaa cheap.
Wale ningekuwa na kunywa ningejua si.
Hmm? Ni gani?
Inaitwaje?
Inaitwa kienyeji.
Ati kienyeji.
Si kibao.
Inafanana na konyagi hivi, nimechorwa fire.
Oh.
Eh,
Aniweke password. Oh, no.
kienyeji.
Kuna pombe kama hiyo kienyeji?
Hiyo ni ya vienyeji basi.
Hiyo sijaiona.
Hiyo ni ya vienyeji.
Mi nauzanga hizo zingine kibao, konyagi.
Siku yeah, na ako na clients wake wa esteemed unajua esteemed clients.
Esteem.
Lazima choche tu, tunajua. We know hata sasa tukienda hapo tuone the esteemed clients you are talking about.
Lakini
Eh,
Utapata sasa hivi washatoa lock wanaanguka tu.
watu wa starehe.
In fact affecting Kasarani too much alcohol. So ukivaa MP na useme tunatoa pombe hauwezi pata kura. Sema utaongeza liquor store bars.
Ah, si ndio maana exactly.
hata tutakuwa na branch ingine by the way. Ndio tulikuwa tunafikiria hiyo.
Lakini hatuwezi fungua branch ingine kama
Kuja tu mfungue hii branch. Your English name?
Eric.
Ricolos. Hata huyu ni Eric. Sasa ni saa. Tungoja tu. Tuchambue hii stock yako ya liquor store. Si mimi nimeandika. Jisome jina, tusome message na wewe. Jina naiona tu vizuri.
Benson, namjua.
6 March. Hey, utapitia. Alienda ti sawa. Amesema anarudi ama ni come to sleep over. Alafu demu wake akasema sleep over. Then calls hapo, calls, calls, calls. 17 March bibi yake alimwambia niko shop, ati sawa na come. 2nd April, please call me. Tutaniwekea hapa sawa, thanks. Nimeget 5th April. Look at the kind of pictures your wife sends men, unaniambia unamwaminia. Hadi jamaa na highlight moja anasema I love this one more but of course without panty. No one loves heavy job. Ati mimi napenda the red one sana. Unaona hizi picha ni picha ya bibi ya mtu ananiambia mtu. Ati I'm telling you as a man, ask around. Ati anyway, hata panty sipendi sana. It's becoming old fashioned nowadays. Bibi yako hapendi panty calls. Unaona vitu ana discuss na mimi watu. 13th April ati amesemaje? Ati he knows nothing. You are the one who was overthinking. I told you I know how okay my games are. Plus I can't be careless knowing so well you also sleep in this house.
Bro, uko sure si wewe umefabricate hizi vitu?
Si unaziona na dates tu. Ati trust me so much, that's why you know we have been buddies for long. But I know, but Wiki, you have to be bold too.
Hebu nipe hii simu, hebu nipe hii simu.
Ona tu. Huh? Ati Wiki, you have to be bold. Ati iko wapi?
Ngoja, ngoja, hebu niachie tu hii simu.
Najua Wiki well. The Benson Wiki. Hadi akasema "Ah, hapa ndio nilikuwa. Ati knows nothing. You are the one who was overthinking.
Ati
Ati hapo tulisema. Ati trust me so oh. Ati I know, but Wiki, you have to be bold too. There is nothing wrong I'm doing. Every woman out here needs sex and affection. What am I supposed to do in this situation? Ati okay, we reduce it from 4 times to 2 times at least. This is safe. I will think about it. Una sex ina reduce hiyo. 24th April niko shop. 3rd May nimepata weed cookies. Ulikuwa unaulizia, si mimi utanikujia tu na grants. Grants ni pombe. Let's spice up the night. So funga mapema. Biaka naambiwa. Ati nitajaribu by saa 4. Najua by 10 hapo watoto washalala, but utanikujia pia, ati lazima sawa. Calls, calls. Sasa unaona unalimiwa tu your deputy husband.
I can't believe this.
Kitu watu wana reduce. Baby girl, hebu kiasi tu hapo tusaidie pale.
So umemsikia? I've decided nitairisha kuishia kwanza. So that's how it is.
That's how it's what.
Ulikuwa na plan gani after hapa ukimsindikiza?
Si niende tu job. Ndo niangalie venye huyu dem anafanya.
Mmekuwa mkismash na Wiki for how long? Nijibu.
Wiki is just your friend. Wiki is your friend.
Sikiza mwanamke, sikiza, nataka unisikize, eh?
We are nothing as in.
Na tuta argue. Do I look like I'm your age mate? Nakaa mimi ni age mate wako?
Sasa ni nini baby? Ni nini?
Hapana, nakaa mimi ni age mate wako? Are we equals?
No.
Nini inafanyika na Wiki? Hizi ni nini nasoma?
Si ni beshte yako. Alikuja tu kunisaidia.
Beshte yangu ndiye anaambia wife yangu venye anataka mreduce number of sex. Eh?
Beshte yangu anaambia wife yangu wa reduce number of sex.
Aki, I didn't want you to find out like this. I know he's your best friend. Aki.
Kama bro angepitia simu yako, ile respect nakupatia until even I don't associate with your phone, this what you do.
Aki, it's not like that, Aki. You know we trust each other.
We unajirespect? Do you respect yourself?
Yes, I do. Yes, I do.
Uko na watoto wangapi?
Kuna watoto wawili na ni wako.
Uko na akili timamu wewe? Kama unaweza, yani hadi nakusifu mbele ya mtu mwenye hata sijui how you are,
Hapana, Aki, usikuwe hivyo, please.
dignity yako iko wapi as a woman? We hata hebu nisongee huko. Nikiongea kaa huko kando, songa huko kando. Unanikaribia nini? Kaa hapo. So
Aki, I didn't want you to find out like this.
stop. Hebu songa, nimesema aje?
Aki, Wiki is just your best. I know he's your best friend, but
Hebu shika hii simu yako, shika. Weka hii password. Hii ni tarehe ngapi?
6 March.
Tuko tarehe ngapi?
Tuko May.
So this has been going on.
Aki, honestly, I didn't want you to find out like this.
Ona, ngoja, honestly ndio nini?
Hapana.
We hata unajua the meaning of the word honestly. Hebu songa huko, nimekuambia songa huko nikikuongelesha, kaa pale. Why are you moving close to me? Respect yourself, woman.
But baby, I didn't want you to find out like this. Is a...
Unafanya na kasirika. Hebu weka password hapa. Bro, unajua imenitake time. Unajua hata kazi nafanya bro. Sahii hata nikikwambia naenda wapi bro, hata utanihurumia man. Nikikwambia tu sahii naenda wapi, nitakuhurumia. We have married for 6 years. Amenizalia watoto wawili, beautiful kids. Mmoja ako shule, mwingine tunalea. And we have planned a good future na mama. Nimemfungulia Wines and Spirits. Hata hiyo Wines and Spirits and tunaongea, nataka kuwa independent lady. Mi nikienda mambo yangu huko nje bro, hata sahii naenda Sotik. Nikitoka Sotik 2 days nikuje home kidogo nipitie, ni change, naenda Bomet. Bro, mi hadi ulala kwa namlipia rent, watoto hata school fees, hata mtu inasomesha rent, school fees yote, ana hata deni shule. Venye unamuona hivi from head to toe bro, namshughulikia.
Aki, pole, pole babe.
Respect your, ebu songa huko.
Aki, please.
Na hata sitaki uniite hiyo mambo yako ya babe. Babe na una beshte yangu. Mse hata nime
But alikuwa tu ana fix TV, alafu akaweka couch.
ana fix ni oh.
Nini
Sikubali tu mama.
Akisha fix TV anakufix.
hapana.
Akisha
It was just a mistake. It was a one-time thing and then I don't know what happened.
one time thing ni nini?
Aki,
Aya. Naona hapa hata bro. Yaani hadi nimeoa mlevi na sijui.
lakini sikunywangi.
With cookie, weka password hapa.
Simu ni nini mbaya?
Nini unatetemeka? Sahi sasa ni simu password haujui. Bro, hii si ni with cookie. Hii ni nini?
Ulikuke na sijui grants.
Muzi. So kazi yangu unachukua mzinga kutoka kwa kazi yangu yenye nimekufungulia, unaenda kulewesha mwanaume akuje kwangu akufix TV alafu afix bibi yangu, si ndio?
Hapana, siwezi kula stock. Ni yeye ndo alileta hiyo mzinga. Hapana, siwezi kula stock.
Siku hizi unavuta bangi.
Siwezi.
Weed cookie ni ya nini?
Hapana. Hiyo ilikuwa yake, mi siwezi fanya hizo vitu.
My friend, mi usiniongeleshe venye unaniongelesha hivi, sivutangi bangi na sikunywi pombe.
Hapana.
Songa huko hebu na usinishike.
Kwani
Na kama mlevi mwenzako. Do I look like I smoke bang? Hata sahi maybe ni kazi ishakushika.
Sasa hizi ni nini, baby, please.
Ona, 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 ona. Mi sitaki mambo mingi. Simama pale. Respect yourself, woman. Simama pale. I've done so much kukuprovidea. I've done so much as a man venye naweza ukae life fiti, si ndio? Una lack nini?
Hakuna kitu na lack. Lakini babe, haujakuwa home for the past 2 months. Alafu sasa umekuja one week, unataka kwenda tena.
Unajaribu kusema nini?
You're never here, you're never here. Sasa
What do you lack? I'm never here ndio unataka kunikula. So nikae niishi na nishinde niki asubuhi niko hapo na wewe ukule mkono, alafu
nakuelewa, you know we have a family. Nakuelewa, but you're never here. You're never here. And
hiyo I'm never here inamaanisha nini? I'm never here, so ndio uko na liberty ya kuanza kufixiwa na mabeshte, even you don't have respect for my friends.
hapana, nakwambia hiyo ni it was a mistake.
Nimekuambia simama pale, ona, move, move there, move there.
Aki, it was a mistake. I warned you about Wiki.
Mistake ni nini? Na majenzi na nilioniwa kuwa watoto majenzi bro.
Nilikuambia. Aki, I warned you about Wiki.
Hawa watoto siku hizi hata wanalewa kushinda mi.
Nilikuambia.
Hata sikujua ati venye nimekuambia namjua, nimeishi nimemjua mi hata nashtuka. So unakunywa pombe, nilifanya makosa kufungulia Wines and Spirits.
Hapana. Okay, fine. Nilikunywa hiyo siku but sikukunywa tena. Na haikuwa stock yangu. Yeye ndo alileta. Nilimwambia alete.
Aya, so siku hizi unakuwa upcoming mumama, si ndio?
No.
Unakuwa upcoming mumama, una finance maboys wengine, maboys wadogo, na hata na pesa yangu, investment yangu, unachukua pesa yangu, investment yangu, unachukua pombe zangu, unaenda kunywa na Benten.
Sasa ni nini surely?
Unajiheshimu?
Aki, unajua venye nimekumiss na nilikuwa nataka nikupeleke ni nini?
Unanimiss nini? We hata nikaa pesa zangu tu na miss.
Please. We just
Bana, acha kunisongea. Unajua naweza kufanyia kitu mbaya bengea, unanijua kweli?
Aki, we've been together for nini?
Bana, ukadwa winjo we being together, we being together guok. Unafanya hata unajua ni venye I just respect women. Ningekufanya vibaya, naweza kukanyaga kanyaga, my friend. Hata sitaki kuongea anymore, hapana.
Aki, no, umekasirika. Aki, pole, pole.
Sitaki, ona, usini bro. Hata sitaki kuongea tena. Unajua hiyo Wines and Spirits ni yangu. In fact, nipe key.
Pana.
Kuja hapa, songea hapa, songea hapa.
Sasa nikikupea hapa kuna key ya nyumba, basi acha nitoe ya nyumba.
Kuja hapa, kuja hapa. Ya nyumba unato, ona.
Ah,
Kuja, kuja, songa hapa. In fact napigia babako simu ni kuja hapa.
unawezaje chukua key yote? Unataka niende wapi?
Na nikiongea simama hapa.
Acha basi nitoe key ya nyumba, juu huwezi niache hivyo.
Ona, usijaribu kufanya kitu hapo.
Ni nini sasa?
Usijaribu kufanya, unatoa leta hiki. Nishikie hivi.
Kuna haja umharass. Mami mpatie tu achukue nini yake.
Nipatie hiyo kitu. Hiyo biashara ni yako. Na hata key ya nyumba usitoa hapo. Nani analipa rent ya hiyo hao? Sina kuuliza. Swendo unajua kuswagana vizuri, eh?
Ni wewe. Hapana, Aki.
Ha?
See, we just forgive each other. Please, please.
Usinishike, cheki, nipatie key. Sitaki mambo mingi. Na hata mahari yangu napigia babako apak venye nilileta. Hata kama ni kuku kifaranga naitaka ikiwa live venye nilileta zote. Biwinja, unanisikia vizuri? Si unajua na hii mwili yako sahii naona hii mwili yako iko na parts mingi sana zenye hata naweza rudisha pesa zangu kama babako hawezi niletea mahari yangu. Cause nimeoa nini?
Hapana, usiseme hivyo. Kwani unipendi bado?
Uko na, yani uko na guts za kuongelea mapenzi. Do you respect yourself? Nipatie hii simu in fact. Hata mimi ndio nimebuy hii simu. Hakuna kitu, everything is on me.
Ai, Aki, naomba nipe simu yangu.
Yule ana mimi tu msolve, hakuna haja ya nini.
Everything is on me, bro. Tuna solve nini?
Usimuaibishe hata.
Tuna solve nini bro? Unajua kugongewa ni nini bro? Unajua kugongewa ni nini? 6 years. Usishike hii simu, nipatie key.
Sasa ukichukua simu na key nitabaki na nini surely?
Nipatie key. I don't want to know.
Nitabaki na nini?
Venye ulikuwa unajifanya vibaya huko nje, huku unajua eh? Venye ulikuwa unajifanya huko nje vibaya. Did you know? Sina kuongelesha. Sahii sasa mdomo ni ngumu kujibu, si ndio? Fungua hii simu haraka haraka. Fungua. Bro. Thanks, nimeget. Hiyo ni sweat yangu, nalala kwa tuktuk. Bro, nachimba mawe bro. Hii ni pesa anatumia Ben 10. Na ni msee mwenye hadi mi nasaidia. Saa zingine naweza kuwa job 2 days niko mbali. Unaona? Huyo boys anaweza saidia mama kupeleka mtoto shule, yakienda kuangalia msichana wa kazi akifungua, arudi aprepare mtoi mdogo sasa mwenye anakaa na yeye sasa. Unaona? Kumbe mse mwenye mi nimepatia job, mse mwenye nimetake kama bro,
Aki sitaki tukosane. Sitaki tukosane.
usinishike venye hakuna kitu ya kusolve hapa.
Ni msolve tu, hakuna haja.
In fact, hata hakuna kitu ya kuongelea. Nimechange mind. Nataka vitu zangu zote zenye nimekupatia, zenye nimekununulia na zenye nimepeleka kwenu. They are my things. Nipe key. Merabo padi. Leta hiyo watch. Hizi ndio unataka kuonyeshana venye. Toa. Na nisikupate karibu na kwangu. Nonsense.
Chukua hadi watch ya madem.